Kuliko mtoto wa kike. Alafu pia yako mambo ambayo yanamsababisha huyu mtoto wa kike ashindwe kupata elimu ipasavyo. Tunapoona kwamba kuna mtoto anahitaji msaada, tuwe wepesi kuliko kumwacha mtoto anahangaika, alafu anapoharibikiwa sasa sisi ndio tunakuwa wa kwanza kunyoosha vidole na kusema kwamba
Na kama mzee. Ah, sure.
kwamba sasa baba.
Shikamoo. Mzima bwana. Mzima. Chris. Ah, ndio mshika. Baba, shikamoo.
Baba huyu ndio nani huyu?
Huyu mkweo huu.
Unasemaje?
Mkweo huyu.
Huyu.
Mimi sifai kuwa mkeo.
Hivi wewe kweli Chris, ninachokuuliza mimi, kama mimi nikasema nimuoe mjomba wangu, hivi wewe ungekuja katika hii dunia?
Sikia basi ujue mshua mimi nimempenda akanipenda. Ndio maana namleta kwako.
Usiniharibie. Usiniharibie mazingira, sitaki. Sivyo nilivyokufundisha
Mimi si mkwe wako baba, kwani tatizo liko wapi jamani?
maadili yao sio nilokufundisha. Baba unavaa cheni. Leo umeniletea huyu.
Swaga swaga.
Aya, hivyo ndio vitu gani?
Kwanza baba, mimi sio huyu, mimi
Ujue mwenyewe alikuwa amekuleta kwako
Nimesema kelele. Pumbavu.
naitwa Antilaisa, mimi sio huyu.
Sasa hizo za wapi hizo?
Huyu wewe ulioniletea huyu ndio nani huyu?
Baba, mbona ongea sana funa ndevu nzuri.
Mshua huyu mkweo.
Ndio maadili nilokufundisha mimi. Yaani wewe
Mbona nipige bwana wangu? Unipiga bwana wangu.
Swahili.
Habari ya saa hizi mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Jamvi la Vijana. Ni kama ilivyoada, kama ilivyo kawaida, unapohitimu muda na wakati kama huu, huwa nakuwa tayari kabisa kwa ajili ya kukuletea bonge la kipindi kiapa. Kama nilivyokuambia pale last week kwamba wiki hapa tutakuwa maeneo mengine kabisa, yani tutahama eneo kutoka kule Msongola na tutakuja maeneo mengine kabisa kwa ajili ya kusababisha. Wapo vijana wa Kitanzania ambao wapo tayari kabisa kwa ajili ya kukuletea kipindi kiapa. Ngoja tusogee tuwasikilize vijana wapo wanazungumzia nini juu ya ujana wao. Mimi na wewe mtazamaji hatujui nini vijana walichokiandaa, ila wao wenyewe wanafahamu kitu gani ambacho wanataka kutuletea katika siku yetu ya leo. Ngoja niwasikilize, nizungumze nao, nawe pia tazama. Ila nawe pia mtazamaji wangu, bado sijakuacha mbali sana, unaweza ukanitumia ujumbe mfupi kupitia namba ambazo zinapita hapo chini katika television yako, ukanipatia ujumbe mfupi ili tukapata kufikisha katika jamii, watu wakajua ni kitu gani kinachotakiwa kufanyika. Vijana, mambo vipi? Kama mmelala fulani hivi, naona mmechoka. Vijana, mambo vipi? Jamvi! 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 Asante sana, asante. Vijana, kama ilivyoada, kama ilivyokuwa, kama ilivyo siku zote, baada ya jamvi kutandikwa, hivi sasa watazamaji wanawatazama nyinyi vijana ambao mko hapa katika hili jamvi na wanataka kuwasikia kitu gani ambacho mmewaandalia katika jamvi lenu la leo. Mimi na watazamaji wangu hatujui, ila moja kwa moja kipaza sauti hiki nakileta kwenu nyinyi ili mpate kukitoa hiko ambacho mlichokiandaa. Watazamaji wanaomba kuwasikia tafadhali. Kama simuoni mtu fulani ambaye anataka kuniletea uchongo. Namuona kaka bwana ananyoshea kidole hapa kwamba inampelekea kipaza sauti nipate kumsikia. Kaka, mambo ni aje?
Kama kawaida.
Eh bwana, mambo vipi?
Fresh.
Mpango kabisa.
Mpango mzima.
Watazamaji wanakutazama hivi sasa na wanataka kuwasikia nyinyi vijana katika siku hii ya leo mmewaandalia kitu gani na kitu gani ambacho mnataka kuwafundisha hao watazamaji wetu.
Ndio. Leo sio vijana kama vijana tumeandalia kwamba matumizi mabaya ya simu na simu zenyewe jinsi zilivyo na madhara yake. Yaani matumizi kwa yani simu kuhusu wale watumiaji wa simu na simu zenyewe.
Asante sana. Basi mpenzi mtazamaji, kama ulivyomsikia huyu kaka hapa chini kwamba amezungumzia leo, anataka kuzungumzia matumizi ya simu, ubaya wake na ubaya wa mtumiaji. Mimi sijajua nani atakuwa mbaya zaidi. Ngoja nihamishe mic nimpelekee kijana mwingine apate kuzungumza mwenyewe kwamba ni nani ambaye anakuwa na matumizi mabaya, ni simu yenyewe na matumizi mabaya au mtumiaji mwingine. Kaka ndo amefungua hapa, ngoja nianze na dada tupate kusikia maoni yake. Dada, ni aje?
Safi, poa, kama kawaida.
Mambo vipi? Mpango eh? Umesikia mada eh?
Nimeisikia vizuri.
Unaizungumziaje wewe?
Kwa upande wangu mimi siwezi nikailaumu simu kwa sababu simu haina matatizo yoyote. Matatizo yapo kwa mtumiaji. Utakuta mwanafunzi yupo shule lakini mwalimu anafundisha kipindi lakini yeye darasani anachati. Simu haina ubaya ila mtumiaji mwenyewe ndo anaitumia vibaya kwa sababu mwanafunzi kama mwanafunzi hutakiwi utumie simu ukiwa katika kipindi cha darasani. Utakuta hata sisi wenyewe Unakuta mtu unampigia simu unamuuliza uko wapi? Anakwambia nipo Gongo la Mboto, kumbe ndio kwanza yupo nyumbani hata kuvaa hajavaa. Utakuta sisi wenyewe ndio tuna matumizi mabaya ya simu. Nimemaliza.
Asante sana. Basi mpenzi mtazamaji, kama unavyosikia hapo, nasikia sikia miguno miguno fulani. Sijajua katika jamvi hili sijui kuna wanafunzi hapa au vipi, lakini naona baada ya huyu mdada kuzungumzia kama kumekuwa na miguno fulani ya chini chini hapa. Ngoja nizungumzie na huyu dada huku nyuma huku, maana yake kadogodogo fulani hivi, tutapata kujua chochote kinachoendelea. Dada ni aje?
Shwari.
Mambo vipi? Umesikia mada?
Nimeisikia.
Unaizungumziaje wewe?
Simu haina madhara, mtumiaji ndio mwenye madhara, kwa sababu mtu unaweza kuongea naye lakini analeta mambo mengine tofauti. Kwa hiyo simu haina madhara, mtumiaji ndio mwenye madhara.
Huo ndio mchango wako wewe. Asante sana. Na move tena maiki yangu napeleka upande wa pili kule kwa sababu naona kama watu wananongonezana nongonezana hivi. Ngoja niwasogezee na wao nipate kuwasikia. Ili blo limelala hapa chini lakini naona kama linanong'ona nong'ona hivi. Ni aje?
Na bana mpango sema nini? Leo mwanangu siku hili jambo limenikuta leo naumwa.
Ndio.
Bwana hata sauti yangu yenyewe si unaisikia babu. Lakini mimi nitachangia pale ninapojua mimi.
Ndio.
Unajua bwana huyo alobuni simu alikuwa na akili timamu. Alobuni simu yeye alirahisisha. Ule mpango sijui kutumia na barua zinafika wiki mbili tatu. Akasema leo hapa taarifa kijiji. Umeona? Yaani leo leo taarifa leo leo unapata leo leo. Ila sasa hawa wanaotumia ndio enda wazimu.
Nakubali.
Ushaona bwana? Kwa sababu wengi wanatumia simu kwa ajili ya kudanganya. Sawa? Unakuta mtu yuko na mume wake nyumbani, au na mke wake nyumbani, anaulizwa na mke wake, sawa? Baba fulani yuko wapi? Ah, niko ofisini. Kumbe yuko guest. Umeshaona? Sasa ikija bainika inalaumiwa simu kwamba simu ndio ilomdanganya. Kumbe simu haijamdanganya. Kamdanganya nani? Mume wake. Hali kadhalika kwa wanawake. Ushaona? Isitoshe kingine kinachoniumiza mimi kichwa, unalikuta jitu mmelala labda kambi, samahani. Popote pale. Unakuta usiku mtu nikaka hamlali. Mara sema jamani saa 8 usiku wewe unachat kitu gani? Ukija kuangalia sio zenyewe za mapenzi sasa tunafanya nini? Ndio maana sasa Tanzania tuko nyuma tunaanza ngono. Asante. Asante nimemaliza.
Mimi nataka niongee kitu kimoja.
Asante sana. Asante sana wewe bro hapo ulikuwa umelala hapa chini.
Naumwa.
Mimi nikajua ni mgonjwa, lakini kwa bahati nzuri mtazamaji wangu, huyu kaka japokuwa ameumwa na japokuwa hajisikii vizuri, lakini ameweza kufunguka. Ila wakati huyo anazungumza nikasikia kama mtu anataka kuclash fulani. Mimi sijajua kama labda ni kweli simu tu ndo labda haina matatizo yoyote, watumiaji ndio wenye matatizo, au labda kote kote inaweza ikawa hivyo. Lakini kwa mpaka hivi sasa watu wengi wanazungumzia kwamba ni watumiaji tu wenyewe, lakini mimi sitaki kuamini kama kweli iko hivyo. Ngoja nilisikie li jamaa ambalo likopo kama linagunaguna huku nyuma huku, alafu wewe mwenyewe mtazamaji utajionea. Bro ni aje hapo nyuma?
Ah bwana, poa kabisa.
Dai bwana, huyu jamaa wakati anafunguka kama nilikuwa nasikia sikia miguno yako fulani hivi.
Eh bana, mimi yani kama mimi nakataa.
Ndio.
Mimi yani nasema kabisa simu kama simu. Simu ndio inafanyaje? Yani simu ndio yenye matatizo simu. Kwa sababu gani? Viwanda vingi sasa hivi vipo hivi. Yani watu vya Wachina umecheki. Zamani sisi tunatumia nini? Masuala kama masuala ya kuandika barua na peka posta, umeona? Tulikuwa yani sisi tunatumia mtindo huo. Lakini kwa sasa hivi simu zimeingia, zimeharibu soko hilo la posta. Umeona kama kitu kama hicho hapo. Zamani sisi tunatumia hizo nani hizo nani posta nini communication kama kawaida. Lakini sasa hivi simu kwanza simu ukiongea yani kwa mfano kama ukiongea muda mrefu zinaharibu masikio. Umesikia?
Ndio.
Yaani kama mimi kwa mpango wako usema kwamba eti kwamba simu kwa si kwamba eti mtumiaji ndo anatumia kwamba simu, lakini si wapi. Umeona kama sasa hivi unakuta mwanafunzi anaenda shuleni na simu, umeona? Hayo yanakuwa ni matatizo, unakuta yani haelewi kitu chochote. Mimi nasema kwamba simu ndo zinafanya watu wanaharibika. Tutumie mfumo wetu wa zamani, tutumie barua tuweke posta. Sasa hivi posta hazina watu. Umeona? Posta hakuna watu sasa hivi ukienda. Hakuna watu pale, umejua? Tutumie mfumo wetu wa zamani.
Asante sana. Basi mtazamaji, kwa mara ya kwanza hii hapa nimejionea huyu blaza akiwa anazungumzia kwamba simu yenyewe ndio yenye matatizo. Mimi sijajua, lakini huyu pia wakati anazungumza naona watu wote walikuwa wanasema sijajua kwa nini walikuwa wanasema hivyo. Wanampinga huyu bro au vipi? Ngoja nimsikilize huyu jamaa mwenye marasta mengi mengi hapa ananiambia nini. Blaza ni aje?
Mingi mingi sana yani ni aje baba.
Chapa ilale wenyewe wanasema.
Harakati.
Kama kawa.
Yaani mtini wewe na shapsha kama vocha vile.
Bila shaka umesikia na unataka kuzungumza, niambie unazungumzia nini, watu wanakucheki hivi sasa.
Mimi nataka kuongea kitu kimoja tu, ni kwamba hii simu haina matatizo na wala mtumiaji simu hana matatizo. Sababu
Inawezekana ikawa ya kwako haina matatizo, lakini za wenzako zina matatizo labda.
nikizungumzia hivyo na inamaanisha hivi, kwa sababu simu imetengenezwa atumie kwa kila mtu.
Ndio.
Umenisoma, hajachaguliwa nani atumie simu au nani asitumie simu. Na simu manake ni mawasiliano, manake mtu anavyojisikia kuwasiliana au kukifanya kitu muda wote Kupitia simu inabidi afanye, haijalishi anaongea na nani wala nini, na ndio maana ikaitwa simu, sababu kila mtu na siri yake iliyokuwepo katika simu. Umenisoma? Yaani sasa hivi simu imekuja kutufanyishia dunia kuwa kama kijiji. Mimi hapa jambo leo likitokea Marekani na naingia katika neti nafanya habari zangu yani, na chati na watu waliokuwepo nje ya nchi na ndani ya nchi. Kwa hiyo mimi ukidharau simu au ukizungumzia sijui mtumiaji nini, yani mimi nakuwa sikuelewi kabisa. Yani mimi simu kwangu ina faida kinoma noma.
Tuzungumzieje sasa? Labda tuzungumzieje kwa upande wako, atakapo yenye matatizo ni simu au watumiaji wa simu?
Yaani hapo hakuna mtu mwenye matatizo, sio simu wala mtumiaji wa simu, kila mtu anatumia anavyohitaji yeye mwenyewe.
Kwa hiyo majanga ambayo yanatokea kuhusiana na simu wewe unayazungumziaje?
Hizo hulka tu za mtu mwenyewe ndo alivyoamua kutumia simu yake kutumia hivyo. Yaani kama mimi nikiamua kuchati na mpenzi wangu mara mingi mingi sana na chati naye na muda wowote ule.
Asante sana. Asante sana. Mtazamaji wangu, sio mimi ambaye nazungumza, ila ni watu ambao wapo katika hili hapa jamvi. Mwenyewe nafikiri unajionea na unawasikia kitu ambacho wanachokizungumza. Usije ukasema oh, huyu blaza amezungumza maneno mengi sana. Sio mimi. Na move tena mic yangu nipeleke upande mwingine tena. Bana blaza ni aje?
Bwana fresh.
Mambo ni aje?
Mzuka sana.
Nafikiri utakuwa umesikia mada, sijui unaizungumziaje wewe.
Mwanangu, hii mada nimeisoma. Da, mwanangu kuhusu mada mimi nachoona chenye ubaya ni simu. Sababu gani? Simu inaweza kushawishi ufanye kitu ambacho hujategemea wewe.
Ndio.
Umeona? Ukiangalia mwanafunzi kama mwanafunzi, ukimpa simu lazima imshawishi au na mwanamume. Umeona? Bila simu hawezi kufanya kila kitu.
Samani bro, hebu vua mawani yako, wanafunzi unawazungumzia wanataka kukuona kwenye screen hapo.
Sijali. Imani hapo ananisoma kama kawaida. Nasemaje? Simu ina matatizo. Umeona bwana? Bila simu mwanafunzi hawezi kuchati na mpenzi wake. Umeona?
Ndio.
Hawezi kuchati kwenye nani, kwenye labda mwandikie barua pale darasani afa amrushie. Lazima awe na dini na mambo na masomo darasani. Umeona? Ila akiwa na simu lazima achati naye. Umeona? Binadamu ana matatizo bwana. Tuache.
Asante sana. Mtazamaji, nafikiri unajionea mwenyewe watu wanavyofunguka katika jamvi hili hapa, kwamba wengine wanazungumzia ni watumiaji, wengine wanazungumzia simu zenyewe. Hapa chini kwangu kuna mrembo mmoja ametupia ile mbaya. Mrembo ni aje?
Fresh vipi?
Poa, mambo vipi?
Ah, mambo shwari.
Naona umetupia kinoma noma yani. Umependeza kiukweli. Nafikiri utakuwa umeisikia mada.
Da, mada nimesikia ile mbaya, yani nimeisoma.
Nataka nisikie mchango wako, unazungumziaje wewe hapa maeneo katika jamvi?
Ah, unajua nini eh? Kwa mimi binafsi nataka nizungumzie kuhusu swala la simu. Yaani kwanza sijajua simu ni kitu gani. Kwa sababu simu kama simu haina matatizo yoyote. Mwenye matatizo ni mtu. Kwa sababu simu, mfano mimi nimechukua simu hapa nikaenda kuiweka tu hapo, imekaa tu, haifanyi chochote, italeta madhara gani? Lakini hapo hapo mimi nitatoka, nitachukua simu yangu, nitaanza kuchati, nitamtumia mtu SMS za uongo za kweli, humo humo, mwisho wa siku ta fulani. Kwa hiyo simu kwa upande wangu mimi naona simu haina matatizo, alafu hii simu inanisaidia kishenzi. Unajua leo hii mimi nimetoka Zenji nimekuja Dar, lakini kwa ajili ya simu. Isingekuwa simu kwa mimi nisingefika hapa. Kwa hiyo mimi najua kwamba yani simu kwanza ni msaada mkubwa sana, haina tatizo lolote.
Hayo ndio madhara yenyewe.
Asante sana mrembo wangu.
Hayo ndio madhara. Hapa
Mpenzi mtazamaji, kama ndo unafungua televisheni yako, kipindi hewani ni Jamvi la Vijana, na ndo vijana wapo hapo katika jamvi hili hapo wanaendelea kufunguka. Nafikiri mwenyewe unazidi kusikia, unazidi kuona mambo jinsi yanavyokwenda. Mada ambayo iko hewani ni matumizi ya simu. Nini kibaya, mtumiaji au simu yenyewe ndio matatizo? Yes bana, ngoja nisogee na jamaa hapa nipate kumsikiliza naye. Bro, mambo vipi?
Mwanangu, mambo fresh tu kama
Umeisikia mada, unaizungumziaje wewe?
mimi mada nimeisolola, nimeielewa vibaya mno. Unajua issue ipo vipi? Mwanangu, simu ndo tatizo. Unajua kwa sababu gani? Unajua jitu uko na lidai huko, ukilipigia simu, mwanangu uko wapi? Vipi kuhusu issue yako? Oh, lipo Arusha, kumbe lipo Tabata. Limeuchuna, limeuchubua. Unalidai. Ukiomba vitu vingi, oh, kumbe vipi lipo kama kawaida. Sasa hivi unadhani kama mimi nisipoitumia simu, nikaanza kutimbia kwa miguu, sikukutwe. Sikukuta. Kwa simu ndo tatizo.
Kwa hiyo nafikiri huyu ambaye amekuongopea yuko Arusha, unaweza kumtimbia kwa mguu kumkuta kweli?
Siwezi kumtimbia sababu sikashanidanganya. Lakini kama ningekuwa sijampigia simu, nikimtimbia kwake namkuta. Bwana nisimkute kwa, lakini kama simu kashanidanganya. Sababu simu ndo tatizo.
ndio.
Nimelipigia simu, nimeliuliza, nimeniambia lipo Arusha. Sasa tatizo liko wapi?
Sawa sawa.
Si umeona? Kwa tatizo ni simu baba. Tatizo sio mtumiaji. Umeelewa mpaka hapo?
Asante sana babu.
Sio umenielewa mpaka hapo? Umenielewa?
Asante kaka.
Nenda.
Mtazamaji wangu chochote.
Yeah. Oyo. Tatizo sio simu wewe.
Sawa, sawa. Bwana, namuona kama sister anataka kuzungumza hapa. Ngoja nimsikilize na yeye anazungumzaje.
Tatizo sio simu.
Sister, mambo vipi?
Safi vipi?
Poa, mambo?
Poa kabisa.
Umesikia mada na unaizungumziaje wewe?
Mada imeisikia simu, kwa kweli simu ndo zenye matatizo, kwa sababu bila simu sidhani kama hata mtu anaweza kamuua, kwa sababu mtu kama majambazi, watu kama wasichana hivi kupeana mimba sababu simu. Mtu yuko darasani, wewe anatoka tukutane sehemu fulani, simu.
Ndiyo.
Kwa hiyo mimi naona simu ndo mbaya na sio binadamu. Simu ndo mbaya, simu zingekuwa hazipo vitu vyote hivi visingekuwa vinatokea.
Kwa hiyo simu ndio inakamilisha matukio yote haya.
Simu ndo mbaya, ndio simu inafanya kila kitu, watu wanazini, wanafanya hivi, mauaji, kila kitu simu. Kwa hiyo simu ni mbaya. Mbona zamani tulikuwa tunatumia barua, mtu anakuandikia barua na hakuongopei, niko sehemu fulani na niko sehemu fulani. Lakini sasa hivi simu mbaya, mtu anakuambia niko sehemu fulani, kumbe haiko sehemu fulani. Mchango wangu ndio huo.
Asante sana. Asante sana. Da, mtazamaji wangu mimi sielewi, yani mimi sijui jibu sahihi litakuwa niliko wapi. Ila wewe mwenyewe angalia, sikiliza, alafu mwenyewe changanua nani ambaye anazungumzia kwa upande wake atakuwa sahihi. Ila wakati usista anazungumza, huyu mwingine kama ananishikashika suruali na yeye anaonekana kutaka kuzungumza. Dada, mambo vipi?
Poa.
Unazungumziaje mpango wewe? Maana unaonekana ulikuwa na hamu na hii mic yetu yani.
Yaani kusema kweli mimi nimesikiza hiyo mada na ndio maana ninampinga dadangu hapo. Simu haina matatizo.
Ndio.
Kama simu ndio ingekuwa inamfuata mtu inamuua hapo. Lakini mtu ndo anatumia simu kwa matumizi yake mabaya, kwa kumpigia mwingine ili amuue. Sasa kwa hivyo hapana, sio simu, isipokuwa ni mtu mwenyewe ambaye anaitumia simu ndo anafanya hayo matatizo mabaya.
Asante sana. Da, bana mimi nafikiri utakuwa unawasikia wenyewe wadau hapa katika Jamvi jinsi wanavyofunguka. Mimi sina cha kuzungumza, sizungumzi mengi wala nini. Ila nasogeza tena mic sehemu nyingine uzidi kuwasikiliza wanachokizungumza. Dada ni aje?
Poa tu mzima.
Ndio maana niko hapa, mambo yanaenda fresh.
Yanaenda fresh.
Bila shaka utakuwa umeisikia mada na sijui unaizungumziaje hii mada wewe.
Ah, bwana mimi namuunga mkono dada. Sema ukweli simu ndio ina matatizo. Yaani simu ina matatizo sio siri. Kwa sababu sasa hivi ukimwangalia msichana tofauti wa kizamani wale, sasa hivi msichana mmoja utakuta ana wanaume 50 kwa sababu ya simu. Huyu anampa 10,000, huyu anampa shilingi ngapi, huyu na zote njia zake ni hiyo hiyo simu hiyo. Wanaenda leo nikukute pale, leo kesho nikukute pale, huyu naye nikukute pale. Lakini ingekuwa hana simu, mimi sidhani kama angeweza kuwapata wote wanaume wote hao na akaweza kuwatekelezea shida zao. Mimi nahisi simu jamani inatuharibia maadili yetu ya Kitanzania. Simu ndio mbaya. Mbona zamani watu walikuwa na maendeleo bila simu?
Tusikilizane jamani. Bila shaka mtazamaji wangu umemsikia huyu dada, alafu watu wote wanaonekana kuwa wamelipokea vibaya ili jambo ambalo dada amelizungumza. Mimi sijajua kwa nini, ila pia wakati huyu dada anazungumza namuona jamaa kama ana hasira, anajichapa chapa sana na mamiti kule. Sijajua kwamba ana hasira na maneno ambayo dada anayazungumza au tu labda mwenyewe ana yake ambayo anataka yafunguke. Ngoja nimsogezee mic tupate kumsikia. Blow Afro, mambo ni aje?
Mambo poa.
Pango.
Mpango.
Naona mwafro umeuachia, si mchezo, mix za kujichapachapa na vijiti nini.
Yeah. Si unajua tena mwana.
Mimi nikajua labda kama sister anavyozungumza yanakugusa, yanakukera au inakuaje hivi.
Kwa kweli mimi nakeleka sana tena, hasa wewe unanitazama wewe kwenye TV yako, nyinyi wote mnaotumia simu naongea na nyinyi. Imagine kwamba kitu ambacho nimekiona kwamba mimi nasema jamani watu tujitambue. Imagine kwamba sasa wewe una simu japo unatumia, lakini sasa control simu yako uweze kuitumia vizuri. Mtu upo kwenye gari lakini ringtone yake ya simu ameweka mpaka juu. Kwa ina maana ile ringtone inapopiga mimi inanikera. Sitoshe sawa, najua natumia simu lakini hizi simu zinachangia sisi kutupeleka motoni. Kwanza simu zetu tumekuwa tukizitumia kwa uongo sana. Mimi niko bafuni naoga namwambia mtu nimefika kazini. Sasa tunakuwa tunadanganya jamani, simu zetu japo tumeletewa kwa sababu tumerahisishiwa sawa. Simu zimekuwa ni ubora ambao kwamba sisi mtu una shida naye muhimu, unampigia simu ili unampata kiurahisi. Lakini hizi simu zetu zimekuwa pia sisi hatuzipeleki halali. Lakini kama mtu una control simu yako unafanya inavyojulikana, inakuwa ipendezi sana.
Hazifai kabisa kabisa.
Safi sana. Safi sana. Ila wakati jamaa anazungumza hapa naona jamaa kama anataka avute mkono aishike hii mic na yeye apate kuzungumza. Blaza, kabla hujavuta mic na kuletea mwenye, hebu zungumza nawe yayo yako.
Chome baba.
Kwa namna moja au nyingine mimi naweza kumsupport brother hapa ambaye nimekaa naye pamoja nini kwa muda mrefu. Na nimemsikiliza sana kwa makini. Kwa mimi simu, yani kwa mimi hapa simu inanisaidia sana vibaya mno. Yaani hadi nimefika hapa ni kwa ajili ya simu, yani nimeambiwa kwamba hapa kuna jambo la vijana, ndio maana mimi nimefika kwa ajili ya simu. Isinge kwa simu mimi nisingefika hapa. Ndio ninavyokuambia. Na vile vile simu Watu wanasema kwamba simu eti ndio inaofanyaje, inaodanganya kwamba mtu inamdanganya mtu kwamba mimi niko sehemu fulani. Simu haidanganyi, mdomo wako ndio unadanganya. Umeona? Mdomo wako ndio unadanganya. So simu kusema kwamba simu inadanganya, simu haidanganyi. Mimi ni hayo tu brother.
Asante sana wewe ambao umechangia. Asante sana wewe ambao umetoa mawazo yako. Ngoja niwasogeze watu wengine upande wa pili kule. Naona kama vile vile wananong'ona nong'ona, wanataka kuzungumzia swala hili la simu. Mtazamaji, tusogee pamoja tupate kumuona huyu ambaye anataka kuzungumzia saa hizi hapa. Dada ni aje?
Poa, vipi?
Fresh, naona wakati maiki iko kwa mbali kama unanong'ona fulani. Hebu niambie kwa ulichokuwa unakinong'ona wewe watu wakusikia hapo watazamaji.
Yaani nakwambia japo mimi natumia simu lakini simu naichukia. Nikwambiaje kaka? Yaani simu hiyo hiyo.
Simu haina matatizo.
Dadangu yaani message iliingia kwa mwanaume ambao hamjui wala nini.
Umekosa maana kabisa. Yaani umekosa maana. Yaani unaitumia simu hapo simu unaichukia.
Umenicheki? Mume wake akachukua ile message akaisoma, alivyoisoma, yaani yule mkaka akakosea namba tu, namba 2 tu nakwambia. Yaani alichapwa hadi talaka kapewa. Umeona? Baadaye inafuatiliwa yule dada, namba imekosewa. Umeona? Kwa hiyo simu naichukia, japo mimi naitumia lakini naichukia sana.
Sasa kwani simu ndio ilikosea namba au mtu alituma message ndio amekosea namba?
Yaani tatizo ingekuwa sio simu, ingekuwa labda ni sio simu, asingekosea. Yaani ingekuwa watu tu wanawasiliana hivi, asingekosea. Yaani tatizo ni simu kakaangu.
Oh. Asante sana dada. Tunakusikia dada.
Mimi kwa upande wangu sidhani kama eti simu ina ubaya. Kwa sababu ubaya uko kwa watu ambao wanatumia. Umeelewa eh? Kwa sababu wote ambao wamesema kwamba simu ina ubaya, wote hapo kwa ukiwa wana simu. Sasa kama kitu ni kibaya kwa nini wanakitumia wao? Umeelewa? Kwa hiyo mtu anaongea kitu ambacho hakielewi. Simu haina ubaya. Yaani utakapoitumia, ndio utakapofanya ndio inakuwa mbaya.
Kuna ubaya na uzuri.
Lakini kama unatumia kwa mambo yako kutafuta pesa, haina ubaya.
Asante sana. Unajua nini mtazamaji wangu? Kitu fulani ambacho kimekuwa kinanifurahisha katika vijana ambao wapo hapa katika hili jambo. Yaani wamekuwa ni watu wa kuchanana, watu wa kupeana ukweli. Yaani kwamba akikuona wewe unazungumzia kitu ambacho wewe mwenyewe unakifanya, basi mtu huwa anakupa ukweli. Na msogelea huyu dada hapa na yeye apate kuwapa ukweli wenzake. Dada wape ukweli wenzio. Dada wape ukweli wenzio.
Kwa mimi nampinga yule dada alivyosema. Yaani nasema kiufupi, yani simu ni mbaya. Sababu gani? Mwanafunzi unaweza kukuta yuko darasani, anaacha kusikiliza, yani anaacha kusikiliza mwalimu anachokifundisha, anaangalia picha za ngono. Utakuta kuna kuwa kama kuna tamaa fulani hivi ipo kati ya mwanafunzi na mwanafunzi mwingine baada ya kuangalia zile picha za ngono. Kwa hiyo kiufupi simu ni mbaya. Tumie vizuri, simu ni mbaya.
Asante sana. Mtazamaji, bado mwenyewe unazidi kuwasikia wa vijana jinsi gani wanavyopeana ukweli. Na move tena na hamia upande wa pili kidogo pale, nikazungumze na wawili watatu ili tupate kuhamia upande wa pili kidogo.
Kiupande wangu mimi simu ina umuhimu sana kwa sababu mimi naishi mbali na familia yangu. Umeona? Muda mwingine usiku naweza nikapata matatizo nikaumwa. Kwa hiyo nachukua simu napigia familia yangu na najulisha mimi bwana mimi kunaendeleaje. Kwa hiyo wanaosema simu haina umuhimu, mimi nahisi hawana akili.
Nimeshabadilika tayari. Watu wanaanza kushikana mashati. Kwanza kujua kama naweza kutoka pale katikati, maana naweza nikatoka nikawa na bomu sasa. Kwa sababu watu mambo wameshavuruga tayari. Jionee mwenyewe.
Naomba mtulie taratibu kabisa. Naomba mnisikilize. Msione papara. Naona hili ni jambo la vijana. Naona mnazungumzia maadili.
Babu, tunakusikiliza.
Naomba msubiri mtulie. Nyinyi ni vijana. Hili ni jambo la vijana.
Ndio.
Nadhani mnazungumzia maadili.
Ndio.
Maadili yenyewe kuhusu simu, ama sivyo?
Ndio.
Sasa nasema hivi, simu, maadili ya simu katika nchi yetu hapa yameharibika.
Ndio.
Simu ndio inaharibu maadili. Hakuna. Nasema hivi, kwa sababu gani? Mwanafunzi utakuta yuko darasani hasomi. Ana simu kubwa. Akirudi nyumbani baba yake akimhoji, bwana mwanangu umepiga wapi? 0 0. Sasa bado simu ina matatizo. Simu hiyo hiyo, simu hiyo hiyo anapigiwa, anampigia mtu mkewe. Uko wapi?
Kweli
niko nyumbani mie.
Mimi na swali nataka nimuulize babu. Mimi na swali nataka nimuulize babu. Babu, mimi nakuuliza swali. Swali nakuuliza mimi hivi. Wewe zamani ilikuwa kwamba ukitaka kuletwa taarifa ya msiba kwenu mpaka uletewe barua. Sasa unaletewa taarifa ya msiba kutumia nini?
Kutumia nini?
Mnaweza kutumia njia yoyote ile, sio lazima simu.
Kwa fasta, ili taarifa zikufikie unatumia nini? Kwa fasta.
Kwa fasta. Tunaweza kwani magari si yapo?
Taarifa za msiba kwa fasta unazipata kwa kupitia nini? Nini unatumia nini?
Zamani kabla ya hiyo simu, misiba inatumika. Taarifa watu walikuwa hawapati. Walikuwa
Watu walikuwa wanapata taarifa lakini mpaka wiki tatu, mwezi. Simu ndo kila kitu. Simu ndo kila kitu.
Subiri kwanza, nataka niulize baba. Baba, unatumia simu utumii?
Mimi? Simu? Mimi simu sina.
Una simu? Watoto wako wana simu hawana simu? Familia yako?
Watoto wangu?
Familia yako ina simu haina simu?
Watoto wa familia yangu wanayo.
Wanayo. Kwa nini usikataze kama unajua ni
Babu mgonjwa.
Naomba mnisikilize na mama. Hapa nafikiri mko katika nani jamvi la vijana, si ndio? Ehe, na hili jamvi la vijana linazungumzia kuhusu maadili ya kutumia nini? Simu. Na hizi simu ndio zina ubaya wake. Maana nyinyi vijana pia mmeharibika kwa ajili ya simu.
Mtazamaji, kama unavyojionea wewe mwenyewe kwamba hali mabadiliko ya vijana, yaani vijana wanataka kuchana jamvi mara moja, tupate turudi kuingia katika segmenti nyingine tupate kuona jinsi vijana wanaelewana vipi. Using'oke wala usibanduke hapo kwenye television yako. Mpenzi mtazamaji, kama ulivyojionea mwenyewe, hao walikuwa ni wadhamini, watu ambao wamenisababisha mimi niweze kuwepo hapa, na ni watu ambao wanasababisha mimi kung'aa, kushaini kama jinsi unavyoniona. Baada ya vurugu mechi ili hapa ambalo limetokea katika jamvi ili hapa ambalo litaka linisababishe mimi niondoke na boxer tu, kwamba sikujua kama naweza nikaondoka kama nilivyo baada ya vitu kuwaka hapa katikati. Narudi tena kwa ajili ya segmenti ya pili hapo kwa ajili ya kutafuta T3. Yaani ni segmenti ya pili ambayo tutatafuta T3, yaani tafuta tatizo tatua. Yaani hiki ndicho kitu ambacho tunachokitafuta hivi sasa. Kwa hiyo narudi tena kwa vijana wenyewe kwa ajili ya kuwasikiliza wanalitafutaje ile tatizo na wanawezaje kulitatua. Ngoja nirudi kwao tupate kuwasikia vijana wa Kitanzania wanavyozungumzia ujana wao wa Kitanzania. Vijana nimerudi tena. Jamvi! Jamvi! Bana, mlikiwasha kiukweli, yani mlikuwa mmekiwasha. Mimi sikutegemea kama naweza nikatoka hapa katikati hapa kama nilivyokuwa vile. Nilijua nikiondoka hapa mtakuwa mshani saula saula kila kitu. Ila tumerudi tena kwa ajili ya kutafuta T3 na hivi sasa nahitaji majibu kutoka kwenu. Yaani nahitaji tutafute tatizo ni kitu gani ambacho mpaka kimesababishia vitu kama hivi vinatokea na tunalitatuaje hilo tatizo. Nahitaji michango kutoka kwenu. Yes bana, nampelekea jamaa huyo hapa mic hapa ili nipate kumsikiliza yeye na wewe pia upate kusikiliza ni kitu gani ambacho yeye anachokizungumzia kuhusiana na kulitatua hili tatizo. Blaza ni aje?
Yeah bana, mzuka sniper.
Hem, tulitatua hili tatizo kwa haraka haraka tupate kwenda na muda kidogo.
Da, yani kiukweli kabisa jinsi walivyoizungumzia imada au tulivyoizungumzia hapa jamvi letu hapa kiundani kidogo, naona kama imeniingia ingia fulani. Sema mimi nilifikiri kitu kimoja tu ni sawa, japokuwa wanasema simu nini na matatizo pamoja na mtumiaji wake, au sio? Lakini mimi nahisi kitu cha kufanya tulirekebishe tu, yaani cause kwamba simu tuendelee kutumia, ila kwamba mtu wewe mtumiaji wa simu uwe straight sana katika unavyoitumia simu yako. Umenisoma? Usiitumie kwa kupitia vitu tofauti tofauti vilivyokuwa vya ajabu ajabu, endapo vinawezekana vikaathiri jamii au vikapotosha jamii. Mimi ndo iko tu nitaka kuongea.
Asante sana. Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona mwenyewe tunaelekea ukingoni mwa kipindi chetu hivi sasa, na muda unazidi kutuacha, muda unazidi kututupa mkono. Nitachukua tena maoni ya watu wengine wawili hapa katika jamvi letu ili tupate kumaliza, tupate kwenda sawa kabisa. Na angalia kidole kingine hapa, namuona blaza akiwa amelala. Huyu blaza ni kama mgonjwa mgonjwa fulani alivyozungumzia siku ya leo, lakini bado amekupa na mchango mkubwa sana katika jamvi hili hapa. Blaza, watazamaji wanakusikia, wanataka kujua unatatuaje hili tatizo.
Bana, shukrani sana kwa kurudi kwa awamu nyingine tena, nikiwa nimekuja kwa ujio mwingine tena. Unajua bana, hili tatizo ni tatizo kubwa.
Na sisi kama sisi vijana kulitatua ni ngumu, isipokuwa tu mitandao, kampuni za mitandao zinaweza zikatuikivipi? Kampuni ya mitandao inaweza ingekuwa imeandaa programu ambayo inakuwa ina rekodi, sawa, either message na inafuatilia au sauti inafuatilia. Kama mtu katukana inakuwa imerekodi pale na anafanyaje? Kwa sababu naamini sasa kwamba kule kuna usajili umefanyika, sawa, mtu anajulikana anapotokea, jina, ukoo, kila kitu hadi mahali anapokaa, ushaona. Kwa hiyo inatakiwa ni wafuatilie hilo, umeona, ili mtu kama ametukana basi wanamkamata, wanamchukulia hatua kali. Ikifanyika hivyo basi wengine kwa kupitia yule aliyowajibishwa, basi wengine tutabadilika. Lakini tofauti na hapo baba, utwanga maji ya kufikiri na
Asante sana. Ila mtazamaji wangu, kwa upande mwingine, pamoja na wewe ambaye uko kitaani, wenyewe tunasema kuwa mabadiliko ni wewe mwenyewe. Ina maana kama utakuwa umeamua kubadilika, kama ulikuwa na matumizi mabovu hapo nyuma na simu, basi unaweza kubadilika tu wewe mwenyewe bila kufanya jambo lolote, bila kukamatwa na watu wa mtandaoni, yani nazungumzia customer care, wala mtu yoyote kukufuatilia. Kama utaamua kubadilika kupitia hili jamvi letu ambalo liko hapa limetandikwa, basi wewe unaweza kubadilika. Nachukua oni la mtu mmoja wa mwisho ambaye atatufungia hiki kipindi chetu, tutapata kumaliza kabisa.
Ni hivi, mimi naongelea kuhusu pia mitandao, kwa maana pia simu hauwezi tumia bila chip. Kwa hivyo na hawa mitandao wanasema kwamba wanarekodi kila kitu ambacho tunachoongea, wanarekodi au tunachofanya katika kutumia simu. Sasa naomba hivi, wawe pia wafuatiliaji pia na wenyewe watatusaidia katika hili tatizo, kwa maana ndio hivyo, kama hawa hawawezi kutusaidia, je, nani ataweza kutusaidia katika janga hili? Ndio hilo tu.
Asante sana. Asante sana wewe ambao ulikopo nami mwanzo mpaka mwisho. Basi kama ilivyo ada kwamba wiki ijayo tutalimwaga jamvi pale maeneo ya kati pale, yani 4way. Yani 4way, yani Tandale kwa Mtogole pale maeneo ambayo yana njia nne, yani Kijitonyama, Sinza, Magomeni na maeneo ya Manzese huko. Kwa hiyo jamvi litamwaga pale katikati ili na wewe tuje tujumuike pamoja. Usikose mtazamaji wangu, tukutane tena muda na wakati kama huu.